Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Bongo 24 News. Ni wakati mwingine tena tunaendelea kukuhabarisha kwa habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa imetolewa kwa umma. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia ombi la kujiuzuru nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM ya ndugu Abdulrahman KINANA ambaye amemwandikia barua ya kuomba kupumzika. Katika majibu yake, mwenyekiti wa CCM amesema, ni kweli nilipokuomba utusaidie kwa nafasi ya makamu mwenyekiti, nilikuahidi utakaa muda mfupi kama ulivyoomba, na kwa kweli nilipenda uendelee kutusaidia, lakini kwa kuwa umeomba sana na ahadi ni deni, na lazimika kwa moyo mzito kuridhia kujiuzuru kwako. Pia mwenyekiti wa CCM amesisitiza kuwa chama kitaendelea kutumia uzoefu na maarifa ya ndugu KINANA kila vitakapohitajika. Chama cha Mapinduzi kinamshukuru ndugu Abdulrahman KINANA kwa mchango wake mkubwa kwa chama chetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Imetolewa na Amos Gabriel Makalla, katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo, tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Ili uendelee kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Bongo 24 News. Ni wakati mwingine tena tunaendelea kukuhabarisha kwa habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa imetolewa kwa umma. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia ombi la kujiuzuru nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM ya ndugu Abdulrahman KINANA ambaye amemwandikia barua ya kuomba kupumzika. Katika majibu yake, mwenyekiti wa CCM amesema, ni kweli nilipokuomba utusaidie kwa nafasi ya makamu mwenyekiti, nilikuahidi.